كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العلي العظيم.
الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. أيها الأحبة، أيها الكرام، عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأم المؤمنين خديجة بنت خويلد سلام الله عليها. Ndugu zangu, katika kikao hiki na katika masiku kama haya ni masiku ya huzuni kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na waumini wote katika ardhi hii. Masiku kama haya ameondoka mama yetu, mke wa Bwana Mtume, kipenzi cha Bwana Mtume, mwanamke bora, mwanamke mcheshi, mwanamke aliyekuwa anajiamini katika maisha yake. Khadija bintu Khuwailid ni nani? Kabla ya kumzungumzia ni mke wa Bwana Mtume, lakini mwanamke huyu ni nani? Man hiya Khadijatu bintu Khuwailid? Khadija kwanza ni min khairat nisai Quraish, ni katika wanawake bora katika wanawake wa Quraish. Kwa upande gani? Sharafan, kwa upande wa utukufu. Wa kanat aktharahunna malan, alikuwa na mali nyingi. Wa ahsanahunna jamalan, na alikuwa ni mzuri mno kuliko wanawake wengine katika zama zake. Wa kanat tud'a fil jahiliya tahira, alikuwa anaitwa kipindi cha ujinga, alikuwa anaitwa ni mwanamke atahira, mtoharifu. Wa yuqalu laha sayyidatu Quraish, na alikuwa anaitwa ni sayyidatu Quraish. Mwanamke huyu ndiye aliyekuja akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Lakini tunaweza tukajiuliza, wengine wanasema mwanamke huyu ameolewa na miaka 40, wengine wanasema miaka 47, wengine 45, lakini kauli iliyokuwa sahihi ni ipi? Umru Khadija hina zawaj, kam kana umruha? Anasema Al-Allama wal-Muhaqqiq As-Sayyid Jafar Murtadha Al-Amili rahimahullah katika mijeledi yake mingi anasema kwamba zipo kauli zilizonakiliwa kwamba Bwana Mtume alimuoa Bibi Khadija akiwa na miaka mingapi. Anasema kauli ya kwanza kwamba Bwana Mtume alimuoa Bibi Khadija, ananakili kauli hizo, akiwa na miaka 25. Hiyo ni kauli. Kauli ya pili anasema alikuwa na umri wa miaka 28. Miaka mingapi? Miaka 28. Kauli ya tatu, Bibi Khadija kipindi anaolewa alikuwa na miaka 30, 35 sana, miaka 35. Kauli ya nne alikuwa na miaka 45. Wengine mpaka wakasema alikuwa na kauli na miaka 46. Lakini Al-Muhaqqiq Al-Allama As-Sayyid Jafar Murtadha Al-Amili anapendekeza kauli ya pili ambayo anasema alikuwa na miaka 28 sana, miaka 28. Kwa hiyo Bwana Mtume anamuoa Bibi Khadija akiwa na miaka mingapi? Miaka 28. Jayyid. Ndugu zangu, baada ya kulizungumza hilo, Bwana Mtume mke wake wa kwanza aliyemuoa alikuwa ni Khadija, na hakumuolea mwanamke yeyote mpaka akaondoka Khadija. Siku hizi kuna kawaida, kuna kamsemo kamejitokeza. Unapotaka kuongeza mke, mwanamke anakwambia unaongezaje mke? Bwana Mtume mwenyewe mke wake wa kwanza hakuongeza mke mpaka alipoondoka Bibi Khadija. Wewe mbona unakwenda kinyume na sunna? Ile swali tunaulizwa au nyinyi hamjawahi kuulizwa? Je, hapana. Bwana Mtume alikuwa anampenda mno Bibi Khadija, na tutataja sababu kwa nini ampende. Ndugu zangu, Bibi Khadija katika historia, kwanza tulivyosoma, alikuwa ni aktharuhunna malan, alikuwa na mali nyingi. Hapa tunajifunza kitu kimoja, kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki katika Uislamu, ana haki ya kumiliki kama ambavyo mwanamume ana haki ya kumiliki mali, na mwanamke anastahiki kumiliki mali. Jayyid, alikuwa ni mzuri mno. Wale wanaotuambia Bwana Mtume alimuoa bibi miaka 40 na zaidi, ni mbibi huyu Bwana Mtume ambaye historia inatuambia alikuwa ni mzuri mno kama kajiumba anavyotaka. Inawezekanaje akose binti wa kumuoa ambaye ni mzuri mpaka akaangukie kwa bibi? Lazima tutazame vile vile historia. Unaposema alikuwa zaidi ya miaka 40 au 40, yani huyo jua lake lilianza kuzama kidogo. Alikuwa ni mzuri, wa ahsanuhunna jamalan, hakuwa ni mzuri mno Bibi Khadija. Sitaki nikutajie wale waliokwenda kutaka kumposa wakakataliwa, wengi mno. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kumposa bibi wakakataliwa. Ndio maana almuhaqiq huyu Sayyid Jafar Murtadha al-Amili rahimahullah amelieleza wazi umri wa Bibi Khadija ulikuwa ni miaka mingapi. Jayyid. Baada ya kulisema hilo, hizi mali zilitumika vipi? Ndugu zangu, baada ya Bwana Mtume kubashiriwa kuwa yeye ni mtume, akaambiwa atangaze Uislamu kwa siri, alinganie Uislamu kwa siri kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 3. Baadaye akaambiwa marhala ya pili autangaze Uislamu kwa wazi wazi. Alipoanza kuutangaza Uislamu kwa wazi wazi, hapo ndipo matatizo yalipoanza. Waarabu na Makuraishi, magwiji alwatan, huyu Muhammad jaana bidinin jadid, ametujilia na dini ngeni, anatuambia tumwabudu tusiyemuona, wakati sisi tumezoea kuabudu Allata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra. Tumezoea kuabudu tunachokiona. Huyu Muhammad jaana bidinin jadid. Kwa hiyo tufanye vipi? Lazima tumwekee vikwazo asifike katika malengo yake. Vikwazo hivyo ni kwamba kukaandikwa haijuzu na haifai kuwauzia wala wao kununua. Alhisar, miaka 3 mfululizo. Mali za Bibi Khadija pale ndipo zilipoyeyuka katika kuwahudumia wale waliofanyiwa vikwazo hivyo. Jayyid, mpaka ilipokuja katika yale maandiko yakaja kuliwa na mchwa. Baada ya hapo, marejeo makubwa ya Bwana Mtume yalikuwa ni kwa Khadija. Alikuwa Bibi Khadija ni kila kitu. Anapopatwa matatizo Bwana Mtume, anapopatwa na matatizo, Bibi Khadija ndiyo ilikuwa liwazo lake. Bibi Khadija ndiyo alikuwa kila kitu. Bibi Khadija ndiyo alikuwa ni sanad ya Bwana Mtume. Sio hivyo tu, Bwana Mtume alikuwa akikerwa huko katika tablighi, Bibi Khadija anakuja kumpa moyo katika jambo alilokuwa amelibeba. Ndugu zangu, Bibi Khadija alipofariki, ulipofika mwaka wa 10 baada al-bi'tha, tufiyat ummul mu'minina Khadijatul Kubra, mwanamke huyu aliondoka dunia. Ilikuwa ni mwezi 10 katika mwezi wa Ramadhani, mama huyu akawa ameondoka duniani. Kana wafatu sayyida Khadija waqa'an kabiran ala qalbi nabii, lilikuwa ni jambo, ni msiba mzito katika moyo wa Bwana Mtume.
Wadhalika, na kwa hilo, liannaha lam takun imraa fahasbi, hakuwa mwanamke hivi hivi, bal kanat mithalan lilmar'ati alkamilati almu'mina, alikuwa ni mwanamke mkamilifu muumini, walmudhahiya, alikuwa yuko tayari kujitoa maisha yake kwa sababu ya kutetea dini na kumtetea Bwana Mtume. Sio hivyo tu, allati malaat hayata rasuli almustafa hananan, maisha ya Bwana Mtume yalikuwa na furaha kwa kuwepo Bibi Khadija. Jayyid. Waqaddamat kulla ma utiyat min almali waljahi, alitanguliza kila alichopewa na Mungu katika mali, utukufu, walizzi walkarama, bal linafsiha, yani ma utiyat min almali waljahi walizzi walkarama, bal hata ile nafsi yake aliyoipewa alijitolea kwa sababu ya dini ya Kiislamu, min ajli is'adi khairi albashari, kwa sababu ya kumfurahisha mbora wa viumbe, wa sayyidil anbiyai wal mursalin, likai turdhiya rabbal alamin litanala sharafa dunya wal akhirah, ili apate utukufu wa dunia na akhira. Ndugu zangu, bihaithu mwaka huu aliyekufa Bibi Khadija ni mwaka ambao ulinasibiana na kufariki baba yake mdogo ambaye alikuwa ni Abu Talib. Kitendo cha kufariki Bibi Khadija na Abu Talib, Bwana Mtume aliuita mwaka huo kwa madhehebu yote uliitwa ni Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Abu Talib inawezekana hatumjui. Abu Talib ni mtu pekee ambaye kila Makuraishi walipojaribu kumuudhi Bwana Mtume, Abu Talib alikuwa kipaumbele kumtetea Bwana Mtume. Na mimi nashangaa baadhi ya historia zinazosema ya kwamba Abu Talib mata kafiran, audhu billah. Hivi Bwana Mtume anaweza kumuhuzunikia kafiri? Ni ngumu. Anaweza kumlilia kafiri? Saab. Bwana Mtume alimuhuzunikia Abu Talib, na alipomtuma Saidina Ali akamuosha na kumtia sanda na kumzika. Haya mambo huwa hayafanywi, Muislamu hayafanyi kumfanyia kafiri. Kwa hiyo Abu Talib mata mu'minan, alikufa ni mu'min billahi wa birasuli, akiwa anamwamini Mwenyezi Mungu na akamwamini Bwana Mtume. Ndugu zangu, Bwana Mtume, unaweza ukaniuliza, je, ni kweli Bwana Mtume alimlilia Khadija? Kwa sababu wengine wamekwenda mpaka kusema kwamba kulia haifai unapofiwa, lakini Bwana Mtume alimlilia Khadija. Sasa ndio mjue kwamba mwanamke je, anatumika vipi? Bibi Khadija anawakilishwa na nani katika zama hizi? Bibi Khadija ni mfano. Ndio maana mwanamke ukiwa mwema, una kawaida ya kujistiri, maneno yako ni Khadija, ukawa unatembea katika ardhi, lazima watatoka watoto kutoka kwako, watakuwa ni mfano. Bibi Khadija alimzaa Fatima, Fatima akawazaa Kwa sababu aliolewa na mtu safi ambaye ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini baada ya Bwana Mtume. Alimzaa Al-Hasan, alimzaa Al-Hussein, mtizame Zainab al-Kubra, alafu watizame ushujaa wao katika ardhi ya Karbala, kwa sababu wazazi ni safi, watoto ni safi. Tarehe kama ya leo mwezi 10 Ramadhani ameondoka mwanamke huyu Khadija bintu Khuwailid. Ndugu zangu, mwanamke huyu alipoondoka, Bwana Mtume aliutangaza mwaka ule akasema, huu mwaka ni amul huzni, mwaka wa huzuni, mwaka wa huzuni. Soma vitabu vyote, ma huwa amul huzni, ni upi mwaka wa huzuni? Watakwambia ni mwaka aliyefariki Khadija na baba yake mdogo Abu Talib. Full stop, hakuna jambo jingine. Ndugu zangu, baada ya kutambua hilo, wajibu wetu ni kumwenzi mama huyu kwa ile akhlaki aliyokuwa nayo, subira aliyokuwa nayo, kujitoa alikokuwa nako katika hali na mali. Insha Allah Mungu atujalie kwa baraka za kikao hiki, atufufue siku ya Kiyama na mwanamke huyu mu'min pamoja na Bwana Mtume, atufufue pamoja nao ili iwe ni sababu ya kwenda kwetu peponi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salli ala Abul Qasim Muhammad.